Ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya kushirikiana na wenzetu wa UNICEF kuhakikisha kwamba tunakuwa na hamasa maalum ya kuandikisha watoto chini ya miaka 5 vyeti vya kuzaliwa. Na programu hii itadumu takribani zaidi ya wiki 3 ili kuhakikisha kwamba kila mtoto anakuwa na cheti cha kuzaliwa ili baadaye wakati anaendelea na shughuli zake za kimasomo aweze kwenda katika maeneo hayo bila changamoto yoyote. Awali yoyote, pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu siku ya leo. Pia nawashukuru waandishi wote mliofika katika shughuli yetu ya hapa kwa ajili ya kusikiliza na kuhabarisha wananchi kuhusiana na kutoa elimu namna ya upatikanaji wa vyeti vya kuzaliwa na kuhamasisha upatikanaji wa vyeti vya kuzaliwa. Lakini pia kwa mujibu wa sheria ya usajili wa vizazi na vifo toleo namba 108 ya mwaka 2002, inatakiwa mtoto kuandikishwa ndani ya siku 90 tangu kuzaliwa kwake awe na cheti cha kuzaliwa. Mkoa wa Mbeya umeandaa zoezi maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wote wenye umri wa chini ya miaka 5 wanaandikishwa na kupata vyeti vya kuzaliwa katika mkoa wetu wa Mbeya. Lengo la zoezi hili ni kuhakikisha watoto wote wenye umri wa chini ya miaka 5 wanaandikishwa kupata vyeti vya kuzaliwa mkoa mzima wa Mbeya, kwa maana ya wilaya zake 5 na halmashauri 7. Hii nikiwa ni pamoja na takwimu za kisheria, takwa la kisheria namba 21 ya mwaka 2009, sheria ya mtoto. Kauli mbiu ya zoezi hili ni kila mtoto ana haki ya kuwa na cheti cha kuzaliwa, mzazi au mlezi wajibika. Kwa hiyo tuomba wazazi wote tuwajibike kuhakikisha kwamba tunahamasisha watoto wetu waweze kupata vyeti vya kuzaliwa, na kama unavyofahamu huwezi kwenda chuo kikuu, huwezi kwenda ajira yoyote ile bila kuwa na cheti cha kuzaliwa kuonyesha kwamba wewe ni mzaliwa wa nchi yetu ya Tanzania na hususan katika mkoa wetu wa Mbeya. Zoezi hili linatarajiwa kufanyika kwa kipindi cha miezi 3 kuanzia mwezi Aprili hadi mwezi Juni mwaka 2023. Naomba tukubalie, tuelewane hapo. Zoezi hili linatarajiwa kufanyika kwa kipindi cha miezi 3 kuanzia mwezi huu Aprili mpaka mwezi Juni mwaka 2023, ikihusisha watoto wenye umri wa chini ya miaka 5, ambapo uandikishaji na utoaji wa vyeti utafanyika bila malipo yoyote. Aidha, baada ya zoezi hili uandikishaji na utoaji wa vyeti utafanyika bila malipo kwa watoto waliozaliwa ndani ya siku 90 au miezi 3.
Kama tunavyofahamu kwamba kwa sasa hii ni kampeni, lakini tunafahamu kwamba kampeni hii itajikita zaidi kwa watoto wa chini ya miaka 5 wanapata vyeti hivi bila malipo, na baada ya kampeni itakuwa ni siku 90 tu. Baada mtoto akishafika siku 90 au miezi 3, ina maana baada ya hapo mzazi atakiwa kulipia kile cheti. Kwa hiyo kama ulivyouliza kwamba hivi vyeti baada ya miaka 5 anatakiwa kulipia, ni kweli anatakiwa kulipia. Vyeti ndio vile vile, kwa sababu kama alivyosema mheshimiwa, vyeti hivi vinatolewa katika vituo vya kutolea huduma za afya na kwenye ofisi za kata. Kwa hiyo akizaliwa tu mama na mama akijifungua tu anapata kile cheti cha kuzaliwa kama tayari ana majina yale yote. Lakini kama alivyoeleza, changamoto inakuwa unakuta wengine majina bado hawajakubaliana. Kwa hiyo vinatolewa katika huduma katika vituo vya afya vyote vinavyotoa huduma ya baba, mama na mtoto.
Mwarwisi ni msajili msaidizi, nipo pale kituo cha afya Kiwanja Mpaka. Kama walivyotangulia kusema pamoja na mkuu ulivyotangulia kusema, ni kweli sisi tupo pale tunasajili watoto walio chini ya miaka 5, kwamba tulikuwa na usajili chini ya siku 90, na baada ya hapa nafikiri tutakwenda kuendelea na zoezi la usajili wa watoto walio chini ya miaka 5. Na ili zoezi kama mkuu alivyosema mwisho ni Juni 30. Kwa baada ya mwezi wa 7 tutaendelea na usajili wa watoto walio na siku 90. Mimi nipende tu kuwaambia wananchi kwamba zoezi hili kwa pale kwetu Kiwanja Mpaka na sehemu nyingine linaendelea vizuri. Tuna vitabu vya kutosha, Tuna kila kitu cha kutosha, na sisi wasajili tupo kwa wakati kuanzia saa 1:30 mpaka saa 9:30 tunasajili kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwa hiyo nipende tu kutoa wosia kwa wananchi kwamba karibuni kwenye vituo vyote vya serikali na binafsi. Vyeti hivi vinatolewa, ni cheti bure, hakina malipo yoyote. Na baada ya kusema hivyo, niseme tu labda kwa wale ambao wana wasiwasi na hivi vyeti, mkuu, hasa taasisi za elimu pamoja na majeshi, imekuwa ni changamoto kidogo. Ninaomba labda kupitia hadhara hii pamoja na waandishi wa habari, tunaomba mtufikishie kwamba vyeti tunavyovisajili ni vyeti halali kwa matumizi yoyote, wala havina ukomo wa matumizi na mtoto. Asanteni sana.